Video hizi ambazo nimekuwekea hapa, video ya kwanza ambayo unaitizama hapa inamuonyesha Harmonize akiwa na Kajala wako South Africa, lakini pia picha hii ambayo inaonekana hapa ni picha ambayo inamuonyesha pia Paula ambaye naye pia yuko South Africa. Sasa video hizi zimenifanya nijue kwamba Harmonize, Paula pamoja na Kajala wako South Africa baada ya kuona supermarket ambayo ni mall, ni supermarket au ni mall ambayo walikuwa wameenda kufanya manunuzi. Nimeona kupitia Insta story ya Kajala kaweza kuiposti, lakini pia kwenye Insta story ya Paula naye kaweza kuposti. Hasa story sio hiyo bwana. Story ni hii ya bwana DC Mwijaku ambaye tunafahamu nilikuletea sekeseke zima ambalo yeye anaendelea nalo na Harmonize, yani ugomvi ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku, kwa sababu Harmonize alisema kwamba hataki chawa yoyote. Sasa Mwijaku bana amesema haya ambayo mimi nimeyaona pia baada ya kuona kwamba Harmonize pamoja na Paula pamoja na Kajala wote wako South Africa. Hasa haya ni mafumbo ambayo ameweza kuyatumia Mwijaku, lakini mafumbo haya kibinafsi tu kwa wewe ambaye mwenye akili ya umri kuanzia miaka 18 utaelewa. Anasema hivi: mama anamuuza mtoto kisa renji na kodi ya pango na duka. Ehe. Naumia sana kuona mzazi anamdangisha mtoto wake kwa mwanaume ambaye na yeye anatembea naye kisa kodi ya pango na gari ya kutembelea. Wazazi, malezi yako wapi? Mtoto anashare bedi na mama. Kweli njaa mbaya sana. Yo, haya ni maneno ya bwana DC Mwijaku, sio ya kwangu. Sijui kama utakuwa umeelewa hapa. Ni mafumbo ambayo ameweza kuyatumia. Mama anamuuza mtoto kisa renji, kodi ya pango na duka. Renji tunafahamu renji zipo kwa nani? Kuna Kajala 1 na Kajala 2. Pango na duka tunafahamu Paula saizi ana duka. Na kama unakumbuka skendo nyingi zilikuwa zinazungumzwa kwamba Harmonize ndo ameweza kutoa pesa ya kufungua hilo duka ambalo yupo Paula. Sasa Mwijaku anasema anaumia sana kuona mtoto akiona mzazi anamdangisha mtoto kwa mwanaume ambaye na yeye anatembea naye kisa kodi ya pango na gari. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mtu ambaye mwenye akili tu ataelewa hiki ambacho ameweza kukiandika hapa. Mimi nimeweza tu kufafanua kidogo tu kwa ule uelewa wangu, lakini wewe pia mtazamaji unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment hapo, hawa watu ambao wanatajwa hapa ni watu wa aina gani, ni nani na nani, kwa sababu yeye hajataja, lakini ametumia tu tuseme elimu ya Kiswahili ambayo ameweza kusoma akaweza kutumia. Lakini kwa Watanzania ambao pia na wenyewe wana umri kuanzia miaka 18 watakuwa wameelewa hiki ambacho ameweza kukizungumza hapa bwana DC Mwijaku anamaanisha nini na nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Harmonize, kwa sababu kwa sasa kumekuwa kuna vita kali ambayo inaendelea kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku. Na Mwijaku aliweza kufunguka mwanzoni kabisa, nikukumbushe tu, aliweza kutupa story ya kwamba Harmonize aliwahi kumpa mafuta fulani aweze kuyapeleka kwenye ofisi za Diamondplatnumz, lakini yeye akakataa. Harmonize pia akasema kwamba Mungu akinipenda inatosha. Afu Mwijaku akasema kwamba Mungu ampende kwa kitu gani haswa, kwa sababu ya maovu ambayo anayafanya. So Mwijaku akawa amesema kwamba inabidi akatubu na vitu kama hivyo. Akawa amezungumza mambo mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba Harmonize ana maovu mengi kiasi kwamba inabidi akatubu ili aweze kusamehewa dhambi zake na awe msafi kabisa. So sakata ndio hili ambalo kwa sasa linaendelea. Bwana DC Mwijaku amezidi kumshika, kumkalia kooni Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea. Eti Kajala anamuuza mtoto wake kwa Harmonize. Inaweza ikawa hivyo kama ambavyo amesema Bwana DC, ingawa hapa nasisitiza hajataja majina, lakini sisi tumeyaweka majina kwa sababu ya story ambayo inaendelea, ni mwendelezo wa ile story ambayo ilianza mwanzo. Kwa hiyo hii tunaweza tukaita kama ni part 3 fulani hivi ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku, na mwendelezo unazidi kuwa mzuri zaidi kwa sababu tunazidi kuona mengi ambayo hatujayaona, na haya ndio yanazidi kutufanya sisi tuwaweke pamoja kwenye kundi moja kwamba anayezungumziwa hapa ni Harmonize, Kajala pamoja na Paula. Sisi hata kama usipotaja majina, majina hapa yanajieleza kabisa. Hakuna Mama ambaye anamuuza mtoto kisa renji, hata kama akisema sijui ni fulani, hapana, sijui nani. Ila pia anasema hapa kodi ya pango na duka tunaelewa ni nani. Anasema anaumia sana kuona mzazi anamdangisha mtoto wake. Lakini pia nikukumbushe, aliwahi kuzungumza hilo mwanzoni kwamba Harmonize baada ya kutembea zile video za kuonekana kwamba alikuwa anatembea na nani, na Paula, akawa amezungumza mambo mengi mengi. Kwa hiyo hapa bwana, sisi hatufungwi, tunaweza kusema kwamba tuishie hapo, tuendelee. Baki na mimi hapo kwa kusubscribe, lakini pia
Masasi, weka mikono miwili juu nione. Nione, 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 nione. 1, 2, 3. Kwetu si aha. Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote, sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu wala nilipe vipi ukija kutema ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, ili kama utaweza hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga,